Bwana, leo ninaye Rogers Simba. Yangu inakuwaje?
Mambo shwari kaka, tunashukuru Mungu.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Mambo yanaenda, tunashukuru Mungu, kumekucha tayari.
Simba ndani ya Malawi na Juma Mgunda.
Si tunasema kwa Juma, si wana Simba hatuna shaka naye. Ni mtu ambaye ana CV nzuri, angalia watu kwa wakati yametokea mengi. Kikubwa unajua nini? Kikubwa kinachotakiwa Malawi wao wenyewe wachezaji waelewe nini ambacho kinachofanyika. Kocha kazi yake kupanga timu ili sababu mcheze. Yeye kocha ya chezi, yeye anapanga, kisha panga na maana wachezaji wenyewe pia wapambane, waelewe kuna watu nyuma wanaangalia. Kutokana na Simba juzi, matokeo ya juzi ya draw hii imeleta mambo mengi sana hapa. Mengi yamefuka, mambo mengi sana, maugomvi mengi yametokea hapa. Lakini mimi naiombea timu yangu Malawi na najua kuna lote linaweza likatokea.
Simba ukiangalia kwenye mechi za ligi ambazo zimepita hapa, lakini pia kwenye mechi ambazo alizipata za kirafiki pale Sudan, inatoa mwanga wowote kwenda kupata matokeo Zambia, ukizingatia mechi iliyoisha juzi dhidi ya KMC?
Simba sio timu mbaya. Ni timu nzuri, timu ambayo tuna wachezaji wazuri. Unajua nikwambie kitu kimoja, haya matokeo ya juzi ya KMC yameleta mambo mengi sana. Yaani kumetoka vurumai, maugomvi, watu hawaelewani, watu wanamshutumu nani Matola, watu wanashutumu vitu vingi sana Babla, wanashutumu uongozi. Yaani imetoka vurumai kubwa sana. Lakini nasemaje, kutokana na ile picha ambayo tumeipata Sudani kwenye mechi zetu za majaribio, ili tuone sasa huko Malawi Jumamosi kesho, kama Mungu akipenda, kama kocha atapanga Mgunda, atapanga timu nzuri, timu bora akipanga yeye na wachezaji nao pia nao wakijituma kwa hali na mali, tunaweza tukapata matokeo.
Pamoja ya kwamba mlipata mechi nyingi sana za kirafiki kwenye pre-season Misri, mkaja mkacheza mechi mbili za ligi hapa nyumbani, lakini pia mkapata mechi za kirafiki pale Sudan, lakini pia inaonekana bado kile kikosi cha kwanza ndani ya Simba hakijapatikana, ule muunganiko wa wachezaji bado haujapatikana. Hii mnaweza kuizungumziaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Toka ligi ianze mpaka leo bado first 11 mpaka leo hakuna, hamna. Kocha aondoka Zolam, alikuwa bado hajapata first 11 yake. Mali nani kaja tena hapa Mali Mgunda, tuone naye kama atapata first 11, lakini kwa haraka haraka nahisi kupata si rahisi. Lazima kwanza akae chini aangalie nani wa kwanza na nani ataingia baadaye. Mimi nasemaje, wana Simba wengi waache miemko. Yaani waache pressure, waache maneno maneno, waache kushtumu watu. Timu tunayo, timu tunayo. Yaani msimu huu tumesajili timu nzuri, timu tunayo. Akina Filia, akina Oko, akina Chama, akina Banda ni wazuri, ina maana wanaweza wakatufikisha sehemu fulani. Sema tuache shutuma, tuache jambo dogo, watu wana panic jambo dogo, patokea maugomvi makubwa, hii kitu ndio maana tukiache kwanza.
Wataachaje na ikiwa wanaona mechi mbili tu za ligi kocha anaondoka, kocha mkuu, mashabiki na wavunja moyo na wakati walitarajia kwamba hatawafikisha mbali. Hii mashabiki watapoaje kutokana na ile tukio ambalo lilitokea?
Unajua kwanza sijaelewa Zola mkaondoka kwa nini? Ushaelewa? Zola mechi mbili pointi 3. Matola kachua timu jana juzi mechi moja na KMC draw. Baada ya hapo shutuma zikaja nyingi sana kwa Matola, Matola ni kirusi, Matola sijui hatumtaki, Matola si nini, maneno yamekuwa mengi sana. Lakini mimi kwa mimi ninavyoona Matola hana tatizo. Matola hana shida, Matola hana ubaya. Ana ubaya gani? Matola huyu huyu tumechukua bingwa mara 4 mfululizo, tumeenda robo finali kwenye klabu bingwa. Huyu Matola yupo, hajaonekana mbaya, lakini leo kachua timu siku moja tu draw na KMC, Matola mbaya, Matola kirusi, Matola aita makocha hawakai pale, makocha wanaondoka kwa ajili yake. Lakini mimi nasemaje, ukiona mtu wa Simba, mwana Simba anashabikia mambo hayo, huyo sio mtu wa mpira. Mimi nakwambia hivi, wanamuonea. Huyo sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira lazima tujue yule timu kachua muda gani? Si mechi moja tu. Yaani ile draw ndio imekuwa kama shida kubwa, vurumai, wanamtukana, wanamziaki. Sio vizuri. Tumwache Matola. Matola mbona hana ubaya huo kama hao wanaofikiria. Wao mara yule kila kocha anayekuja akai pale, yeye analeta fitina, makocha anaondoka. Hizo fitina watu mmeziona wapi? Hamna. Kocha anayekuja pale anaingia mkataba na uongozi. Bwana, sisi lengo letu tufike, tuchukue ngao, tuchukue NBC, tufike kabingwa hatua fulani. Ngao kafeli.
Wameona uko mbeleni inaweza bado malengo yanaweza yasitimie, na maana uongozi kama wafanye wamwache, lakini yaani Tanzania bwana, Tanzania ndio hivyo, tuache Tanzania. Yeye kila shabiki ana akili yake na kila shabiki ana mawazo yake. Mimi nimeona juzi bwana watu wanavyoita vurumai kubwa sana, kubwa kweli kweli, yani hata sijui ni imetokea wapi. Yaani sare tu vurumai. Je, tungefungwa ingekuwaje? Kwa hiyo mimi na shauri wana Simba, watu wana Simba wa mpira waache vurumai, waache miemko. Miemko sio mizuri, tutulie. Timu yetu ni nzuri na timu yetu bora.
Wanasema kwamba mbinu za Matola huwa zinafika mwisho. Kuna muda anaishiwa mbinu kweli kweli, kama hapa nifanye hivi nifanye hivi ili mradi niweze kupata matokeo. Hii unaizungumzia?
Unajua hii yote imekuja nini? Yule fullback wetu wa pembeni alitoa boko. Baada ya kutoa boko ile goli la kwanza KMC akapata. Sasa watu wakawa wasema kwa nini Matola asimtoe yule? Sasa yule kocha sijui mwenyewe alikuwa na mawazo kweli. Unajua baada ya kutoa ile boko yule mchezaji naye akawa kama vile haipo kwenye morali ya mpira tena. Ni kweli pale Matola alikuwa anapaswa kumtoa yule mchezaji akaingia mwingine. Lakini sijaelewa alikuwa na mantiki gani. Sio kwa ubaya, sijaelewa kwa sababu ni kocha, sababu yeye mwenyewe ndio yeye anaona. Yaani unajua watu wameleta vitu vingi sana juzi ambavyo havina mantiki, havina maana. Tumwache Matola, tumwache aiongoze Simba, tumwache akae Simba, tuone Simba itafika wapi.
Okay, mlimchukua Juma Mgunda kutoka Coastal Union, maneno nayo yakaanza. Kocha mmemkopa, mmeazima kocha kutoka Coastal Union. Lakini baada ya hapo Coastal Union wakaja wakasema kwamba hawakuwa na makubaliano yoyote na klabu ya Simba kuhusu kumwachia Matola, japokuwa wamethibitisha kwamba Mgunda alikuwa hana mkataba na klabu ya Simba, ulikuwa tayari umeshamalizika. Hii iko vipi kwenda kukopa kocha ya mechi ya kimataifa?
Unajua Kafu wana sheria zao. Zola mkaondoka, kwa hiyo maana lazima waangalie kocha mwenye CV aweze akakaa pale. Haraka haraka Simba umeona Mgunda anaweza akatufaa akawepo pale. Mgunda mwenyewe juzi kaongea hapa wakati anaondoka airport pale. Kasema na Simba kwanza mniombee na mniombee kweli kweli. Unajua Simba ina pressure, anajua hilo. Yaani ina pressure. Ukidraw ukifungwa ni balaa, unaweza ukatukanwa wewe, familia yako, kila kitu chako yote ukatukanwa wewe. Ndio maana sasa mniombee. Bado naye mwenyewe unajua hajafundisha Simba, hajafundisha Azamu. Kwa hiyo hizi timu bado anaziona tu pembeni pressure yake. Yeye bado hajaingia na yeye ndo kaingia. Na yeye najua huko yeye alipo huko ana pressure kubwa sana. Unajua nikiharibu Jumamosi, balaa yake itakuwa kubwa kwa mashabiki ambao wasielewa. Lakini sisi kama sisi ambao tunaelewa, sio na shaka. Timu ipo chini yake. Watu wamwamini, wamempa timu, tunamwambia kila heri, atulie, apange timu vizuri, tuone timu itafanyaje.
Taarifa zilikuja zikasema kwamba pia ile leseni A ambayo inatakiwa na Kafu hana, lakini leo asubuhi TFF wakaja wakalikanusha tena, ikaonekana Juma la Juma Mgunda jina lake lipo pale katika wale makocha ambao wana leseni A ya Kafu.
Makocha wako sita.
Mmoja kati ya mtu ambaye pia alimjaribu kumzodoa alikuwa ni Haji Manara, akishtumu kwamba mnachukua mnakopa kopa tu makocha ambao hawana viwango. Hii vipi kwenu wana Simba?
Unajua Haji ni msemaji, Haji ni mwongeaji, Haji maisha yake ni ukitaka kushindana naye utapata pressure na vitu vingine. Sababu ule mdomo ni mali yake na kipaji chake hicho. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye kuongea vyovyote ovyo ovyo anaweza, na mtu yote aje anamtachi. Kamtachi Karia, kamtachi Babla, kamtachi Mo. Yaani yeye mtu yote ambaye iko mbele yake kwake ni mbaya. Jebedaya agombana naye, ni mtu ambaye yuko hivyo. Nimeona ile kaongea vile TFF wakaja wakatoa zile CV makocha sita ambao wapo, Mgunda naye yumo. Ushaona? Na kaumbuka. Ushaelewa? Yaani yote kumkasha tamaa yule mzee, kama yani hata hii game ya kesho aingie na morali tuweze kufungwa. Mimi nasemaje, maneno ya Haji asiyafuate, maneno ya Haji asiyasikilize, akae atulie, sababu yeye ana sifa yake kubwa. Hata sisi wana Simba tunajua atupangie timu bora na kikosi bora, kesho tupate matokeo.
Maana yako pia kocha wa mchongo
Kocha mchongo ya kocha anajua si haraka haraka, sio kocha mchongo, ni kocha ambaye watu wamekaa naye chini yule.
amekopa.
Na unajua aliongea airport, watu walikaa naye chini. Baada ya kutoka Zola moto walikaa naye chini, makubaliano. Ina maana kuna makubaliano, wakubaliana, kuna mikataba wameandikishiana mpaka kaja pale. Sababu ile shida yote sababu amekuja haraka haraka.
Kuja haraka haraka, naona lazima yatokee maneno mengi na mambo kama hayo, lakini kwa sisi ni kocha mzuri, akituliza pale akili yake Simba atafikisha mbali.
Coastal wamesema hawana makubaliano na nyie. Sasa nyie mna makubaliano na nani? Na kati Simba alisema kwamba wamekubaliana na uongozi wa Coastal Union.
Unajua hii Tanzania ina vitu vingi sana. Unajua kila mmoja anaweza akatoka akasema hili, lakini kocha mwenyewe aliongea, makubaliano ya Simba waliongea. Kama kuna viongozi wa Coastal wanaongea hivyo, sijajua labda kuna sehemu nao umeona. Unajua bwana, hizi mambo ya nini? Mambo ya hela, mambo ya nini kwenye mikataba, lazima kila mtu atie maneno yake. Sijui, lakini uongozi wa Simba na uongozi wa Coast wanajua ukweli uko wapi. Wao ndio wanajua kama yule Mgunda kaja pale kwa kuchomolewa tu haraka haraka, kaja pale kwa mikataba, wao wanajua. Sheria zipo na kwanza wakufuata sheria.
Wachezaji ambao kwa hawapati nafasi na Mzungu na wengi wakuwa wanamshtumu Mzungu, nazungumzia Zolan, kama atakuwa anajitenga hivi na wachezaji. Yaani kuna wachezaji kama wanabagua hawataki kwenye kikosi. Unaamini Mgunda anaweza akapata nafasi ikiwemo hata mchezaji wake wa zamani aliyokuwa akitumikia klabu ya Coastal Union Victor Akpan?
Victor alikaa na Mgunda muda mrefu sana na Solo Kapama ni watu wake hao ambao muda mwingi alikuwa nao. Unajua kocha kama kocha na imani yeye hataangalia sababu ulikaa naye muda mrefu. Yeye ataangalia uzoefu wa nini, uwezo wa mtu na huyo mtu nikimweka pale anaweza akacheza. Sijui, lakini kwa mantiki yake yeye kama yeye labda yeye kama ataangalia labda lazima Victor acheze sababu nilikuwa naye Coast, nilikuwa naye hivi. Alafu Victor akaja akaharibu. Simba ina pressure baba. Simba ina pressure. Balala juzi limeonekana hapa taifa hapa. Tena zito. Baba ndugu yetu Matola kayaona pale. Kwa hiyo asipange timu kwa ajili ya kujua huyu nimetoka naye wapi. Apange timu aone huyu atanifaa, anaweza akamove Simba ikipata matokeo.
Ni wakati wa Mzungu Dejan kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Unajua kila kocha anakuja na mantiki yake. Sasa sijaelewa Mgunda atakujaje. Labda anaweza akampa nafasi au Nimeona Matola alimpa nafasi nili na nili Boko.
Matola alimweka pembeni.
Unajua kila ndio maana kila kocha ana mantiki yake. Kama atamwona atamuelewa atamuonyesha, kama asipomuelewa atakaa benchi. Hamna shida.
Dejan ana maindi Matola, kwa nini anamweka benchi akiwa yeye ametokea Ulaya na kiwango kikubwa cha soka?
Ni kweli unajua wenzetu ambao wenzetu wenye ngozi zile ambao waliokaa sana nje wanaelewa. Kwa sababu akiona kuna kitu fulani lazima kuna moyo wake anakuwa kama anachukia. Lakini sijaelewa. Tumwangalie Mgunda kaingia ndio kwanza game hii mechi ya kwanza. Tuone, tumwangalie, tusimhukumu, tuone kesho atapangaje na huyo na mzungu atamchukuliaje.